Kwa hiyo mngeendelea kunificha mpaka saa ngapi? Niliwasikia ukiwa unamwambia Mama Amina kwamba mamangu hayuko tena. Unajua Kadi, vitu kama hivi sio vya kukurupuka tu na kuongea. Pia naangalia mazingira. Lazima ungejua ukweli kwa kuwa ni wewe ni tayari msichana mkubwa. Kwa hivyo tusingeendelea kuficha, lazima tungetambua ukweli. Sawa. Naomba nipeleke alipolala mamangu. Nahitaji kumwombea kwa Mungu. Kadi, utaweza? Hapana, usifanye hivyo. Hapana, naomba tu, naomba niende nikamwone mamangu. Nahitaji kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Basi ngoja nimwite Mama Amina ili tuingie wote. Sawa. Baada ya muda kidogo Mama Amina akaja. Tukaelekea ambako amehifadhiwa mamangu. Nikimwangalia mamangu ni kama tu amelala, kama anavyolala kila siku. Namwamsha anaamka, lakini imekuwa tofauti. Mama haamki, namwamsha haamki, hanisikii, hanioni, haniangalii tena. Moyo wangu unauma sana kwa sababu sielewi tena ni nini hatima yangu. Mamangu ndo kila kitu. Heri nilale njaa, heri nikose elimu, lakini mamangu niwe naye. Hata sielewi ujasiri umetoka wapi. Nahitaji kumwambia mamangu kwa Mungu. E Mwenyezi Mungu, naomba umpokee mamangu, naomba umsamehe dhambi zake. Najua amefanya mengi, lakini yote kwa ajili yangu. Hakuna mama atakayeweza kuvumilia mwanaye akae njaa. Hakuna mama atakayeweza kumwacha mwanaye anaumwa. Lakini hivyo amefanya kwa ajili yangu. Mungu, naomba msamehe, wasamehe waliompa sumu mamangu, msamehe aliyemwingiza mamangu katika dimbwi la kuwa na virusi vya ukimwi. Uliweza kumponya kifo wakati nikiwa ndani ya tumbo lake, lakini safari hii imeshindikana. Niseme tu asante. Hata hapa nilipofikia na kushukuru Mwenyezi Mungu. Wapo ambao wamezaliwa tuna wazazi wao wamerudi kwako. Kama umenifanyia hili, najua utanitafutia njia ya kunifungulia nuru ya maisha yangu. Natamani niongee vingi, lakini nitakufuru Mwenyezi Mungu na nitakukosea. Naomba tu msamehe mamangu, mpokee roho yake ilaze mahali pema, muondolee adhabu ya kaburi. Nipe nguvu, nipe ujasiri, nipe uvumilivu, niamini hili naloliona. Hakika kwako tutarejea. Amin. Mama Amina ananishika mkono, tunatoka nje ili kuelekea nyumbani. Sielewi, yani hata sijui, nabaki tu naguna, yani siamini, yani sijui hata nasemaje. Turudi nyumbani na taratibu zote zikafuatwa. Hatimaye mamangu tulimpumzisha. Niliogopa kuendelea kukaa pale nyumbani. Taswira ya mamangu, maana namuona muda wote, nasikia sauti yake muda wote. Ibidi nikae kwa Mama Amina, lakini bado ilikuwa inanitesa pia. Kiwango cha elimu shuleni kilipungua. Yaani si nadhani kwa ajili tu ya mawazo na ambayo nimeyapitia. Tulifanya taratibu zote kwa marehemu kama inavyotakiwa. Mama Amina aliniomba nikae pale kwake. Yeye amekuwa ni mama yangu kwa sasa. Nakumbuka siku moja aliniambia, Cadillac, unamkumbuka yule daktari wa mama yako? Ndio. Yule daktari anaomba akakae na wewe, uende ukaishi nyumbani kwake. Pale kwake ana wadogo zake wawili, wote wa kike, yani ana mdogo wake mmoja na house girl. Kwa hiyo anataka asimamie masomo yako, hivyo akaona kwamba ukae pale kwake kwanza kwa muda ili aone maendeleo yako katika masomo. Nitawezaje kwenda na sio ndugu yangu yule?